Mbele hapo pashakuwa kubaya, muda mchache unalia huku nasimulia bana. Kutokea makao makuu ya Young Africans nimekutana na Mboto Mbotonyo, kiungo wa zamani, unapiga afu unaitaka tena unarudi.
Kiungo Bamia.
Kiungo Bamia. Hatari kwanza bwana Young Africans. Baada ya kushinda yale makombe matano, sasa hivi kwenye usajili tunaambiwa mmemsajili Balla Conte, kiungo kutoka Sfaxien hapo ya Tunisia.
Unapozungumzia bara tunazungumzia na bara la Afrika.
Do.
Kwa hiyo sisi tunataka tudili na bara la Afrika. Kwa hiyo yeye yule atakuwa amekuja kuwakilisha bara la Afrika. Na tunataka tupambane kwenye kila tunachokigombea tukipate. Tumegombea makombe tupate, tumegombea nini tupate. Alafu pia kingine nataka niwaambie, ndugu zetu Makolo wana tabia moja mbaya sana. Wana desturi kwamba CRDB sijui nini lile kombe la shirikisho lile. Wao hawa, sisi hatulipendi lile kombe, sijui tunataka waanze kusema mapema kabla kombe lile halijaanza, waseme kabisa kombe la ligi halijaanza, wasije wakasema baya, wasiseme hawalipendi.
Taka walitaki.
Yani wanalipenda walipendi, wanalitaka walitaki. Tuzungumze hapa leo, wasiende na mada tofauti. Tunataka majibu ambayo yamenyooka. Lakini kingine pia nataka niwakanye hivi, jamani, wana Simba mfanyiwe nini?
Unawakanya wana Simba?
Wafanyiwe.
Kwa nini unawakanya kwanza?
Na wakanya kwa sababu unamwona yule mzee Mangungu. Mzee Mangungu leo anakuwa anawekwa kama mtu ambaye wanatokea watu wanamtukana. Kuna wengine wanaotoa matusi na kumtukana, hawampati kiumri hata wafanye nini. Yule mzee Mangungu hawampati hata wafanye kitu gani. Lakini leo mnaanza kupiga kelele, Mangungu aondoke, Mangungu aondoke. Turudi tu, tuache ushabiki wa mpira, turudi kwenye uhalisia.
Maisha.
Maisha ya kweli. Hivi unamzungumziaje Mangungu kwamba aondoke? Unatakaje Mangungu yeye aondoke? Anaondoka kwa sababu gani?
Wenyewe wamejaribu kutoa hoja hapo kwamba mmewafunga mara 5 lakini wamekosa ubingwa mara 4. Hizo sababu pekee zinatosha.
Mangungu huyo huyo ndio aliyoifikisha Simba fainali. Huyo huyo. Muda mwingine sisi wasione tunavyofanikiwa, sio kwamba kuna vitu muda mwingine vinaenda sawa tu kila siku vinaenda sawa. Kuna vitu vinaenda tofauti na nini, isipokuwa sisi tuna uvumilivu kwamba likitokea jambo fulani, si Mboto kazingua bwana, watu hawaendi kumtukana Mboto, watu wanamsikiliza Mboto, watu wanaangalia taratibu za Mboto na nini, amekosea, basi tunatafuta, tuna mbinu za kueleweshana. Lakini mnaenda kuitisha media, mambo ya ndani kwenu, mambo ya chumbani, mnaenda kukaa washabiki, mnaitisha media, mnaenda mnaanza kupiga kelele aondoke. Si nikamwona na kakaangu mmoja nani yule ameshika simu anasema amenitishia hapa.
Dr. Mo.
Amenitishia hapa, amenitishia hapa. Hapana, haitakiwi kufika hivyo. Mangungu ukimtazama ni kama mtoto yatima. Kama mtoto yatima, yani kama mtu ambaye hapewi ile support, hapewi nguvu. Unamwona Mangungu anahangaika yeye, anahangaika.
Yani hapewi ile heshima anayostahili.
Ile heshima anayostahili ile kwamba huyu ni mwenyekiti wetu. Sisi Yanga akitokea Hersi tunasema kabisa huyu ndio mwenyekiti wetu, ndio rais wetu, ndio kiongozi wetu, ndio top wetu. Sisi kama wana Yanga Afrika. Akitokea Sisi tunajivunia naye.
Tunajivunia naye.
Akitokea Ally Kamwe sisi tunajivunia, tunasema Ally Kamwe huyu ndio msemaji wetu. Akitokea Privadinho, akitokea Alwatani, akitokea nani, tunajivunia. Simba desturi ya kujivunia hawana.
Mara pap katokea Mangungu Simba.
Katoka.
Yaani katokea ndo nyisi akitokea bwana, rais huyo, Hersi huyo, akitokea Mangungu
wanamkataa, wanamzomea, wanamtukana, wanamfanyia dhihaka, lakini watambue kabisa kwamba yule ndio kiongozi aliyekuwa anaenda front. Mechi inachezwa, Simba inacheza, Mangungu yupo. Ile mechi sijui imefanya nini, yupo. Lakini unasikia mtu anakaa anapiga kelele, mwingine anatoa maneno, mimi nataka nimuonyeshe, mimi sijui nitafanya hiki na hiki na hiki, kanitishia. Hapana jamani, kuna muda kwanza kabla hata ya kuenda kwenye masuala haya ya kimipira, turudi kwanza kwenye nidhamu ya umri. Turudi kwenye nidhamu ya umri. Kuna umri pia.
Staha.
Kuna tuwe na staha kwamba tuwe tuna kikomo, tusinene tukamala. Au sio bwana? Wanasema usinene ukamala. Tusijimalize sana huyo, unajua amefanya hiki, unamtukana, unamdhalilisha. Mangungu ana watoto wake, Mangungu ana hiki. Itafika siku Mangungu atasema mimi niko tayari sasa, muda wangu umefika, chagueni kiongozi mnayemtaka, mimi nakaa zangu pembeni. Alafu tuone kama hiyo Yanga itakuwa inakosa kuwapiga. Yanga inawapiga kwa sababu hivi, nikuulize tu swali, tangu Yanga ilipoanza hadi leo viongozi ni nani na nani ambao wa Yanga walioshika madaraka? Au turudi kwenye wadhamini kuanzia kwa kina Abasi Gulamali huko.
Alianza nani?
Wengi tu.
Kuna Abasi Gulamali, sijui akaja Yusuf Manji, sijui akaja nani, akaja GSM, Pana mabadiliko yanafanyika. Simba amekuja Azim Dewji, akaja Kasim Dewji, akaja Mohamed Dewji. Yatarudi tena, itarudi tena. Azim Dewji atarudi tena, atakuja Kasim, atakuja nani? Pana dada, pana madada watakuja hapa, sijui pana nani. Kwa hiyo mabadiliko haya yaanzieni huko. Kila siku watu ni wao. Mabadiliko yaanzie huko. Kila siku watu wao wao tu. Kuna mbinu ya kwenda kutafuta wafadhili, kuna jinsi ya kwenda kutafuta wafadhili, lakini mmeng'ang'ania tu Dewji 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 Dewji. Wataka kuniambia kwamba katika watu wote wenye pesa Tanzania Dewji ndo anaipenda Simba peke yake? Hapana. Alafu hizi shoti ukizichunguza kwa umakini, mpigisha shoti huyo huyo brother Mohamed, mi brother yangu, ndugu yangu, rafiki yangu, tumetofautiana rangi, lakini nikitemania pia mimi haki ya Mungu mimi muhindi.
Do.
Ukiniangalia kwa makini utakuta mimi nina windi fulani hivi. Kama huwezi kuona kwa haraka haraka hivi nina windi yani.
Mwepesi. Mwepesi.
Yani nina kawindi fulani, wewe niangalie nina windi hivi. Haki ya Mungu mimi muhindi.
Mwindi wa kuchoma
Nina kawindi windi fulani hivi, nina windizo. Kuna windi na windizo.
Mwindi.
Na windizo.
Kwa hiyo unawashauri nini? Maanake unahisi kama Simba sasa ni wakati labda unaweza kusema na wenyewe wa kukaa kujitafakari pia kuweza kutafuta mdhamini mwingine?
Kama akikaa kiongozi ambaye anayetambulika wabadilike. Yani Simba haijabadilika bado kimifumo, bado inaendeshwa vile vile, mtu fulani akisusa basi, mtu fulani akisusa basi. Haya ndio matokeo yake. Simba ikifungwa, Simba isifungwe na Yanga imekuwa nani? Ukiacha Yanga, Simba ilifungwa na nani kwenye hii ligi? Hakuna timu yote iliyowahi kuifunga Simba kwenye ligi hapo.
Nyingi tu.
Watu wanaifunga Simba, mbona wanafunga huko? Kusema inafungwa mara tano, zinafungwa huko. Manchester United inafungwa ikikutana na watu, tukipiga hesabu huko wanafungwa, lakini usikii zile chupri chupri, maneno maneno, kuna maneno yanatengenezwa na viongozi hao hao wa juu. Kwa hiyo sasa mimi nasemaje? Acha waendelee kugombana, acha wamtoe Mangungu. Si wanataka Mangungu atoke? Ngoja atoke yule mzee.
Nyinyi mnafurahi.
Mimi kwangu mimi itakuwa faraja. Yaani akitoka tu yule mzee, mzee ana kijiukakasi fulani hivi. Unaweza kumuona kama ana hela kumbe anayo. Yaani ukimtazama kama ana hela kumbe anayo. Kama anataka support hivi, yani anatengwa yule mzee mpaka kwenye vikao. Wewe angalia kwenye vikao Mangungu anakaa upande gani? Wewe niangalizie anakaa upande gani?
Kwenye ile bodi ile.
Ile bodi yeye anakaa upande gani? Na yeye ndio top. Lakini anakosa ile thamani, anaanza kudharaulika kuanzia juu, viongozi wa juu wanamdharau, wanakuja hadi ukishafika kwa wanachama ndo wanamdharau. Ukija hivi itafika sehemu hata kwa wachezaji wenyewe watamdharau, watasema namna gani? Kama kawa tupo. Kwa hiyo zile dharau zikiendelea kila kukicha kila siku, tatizo brother.
Do.
Wakisema anaondoka, yule mzee akasema sasa mimi nimekubali naondoka, watasema tu aondoke, lakini tuwape muda. Hakuna uwezo wa kukaa ukabishana. Amebishana kuhusu mchezaji. Si kiongozi Mosi kasema anarudisha majeshi rasmi. Si alisema anapambania yule Musa nani sijui. Huyo Bala.
Kamati ile kamati.
Tunamrudisha sijui nani. Hawajamweza. Yaani GSM ni kama mtu fulani hivi. Yaani kama
Kwa maana yake hapa Ekua, Balla Conte.
tuna wachezaji, mimi nimejaribu kumteta na Hersi. Nimejaribu kumnongoneza Hersi, kuna watu pale Simba pale wachukue. Alafu hata wasije kuna nini, yani wachukue wasajili wakafanyia hata shughuli zozote zingine, yani wape wakaosha hata magari wakafanya nini. Yani kuna watu tu tuwachukue ili mradi tu tuwaumize. Kuna wachezaji sita pale tunawachukua, tunaondoka nao. Mimi nishaongea na Hersi.
Sita.
Nakwambia nishaongea na Hersi. Hiyo siri usimwambie mtu yoyote. Hiyo siri usimwambie mtu yoyote.
Niwe na kifua, niwe na kaba.
Nishaongea na engineer, nimemnongoneza nikamwambia chukua fulani, chukua fulani, chukua fulani.
Sasa inakuwa kama wachezaji wa mafungu shehe wangu.
Tunachukua wala hatutowatumia. Kwenye mikataba yao tutaandika kabisa pale. Kuna kipengele ndo anarekebisha nafikiri viongozi kwamba hatutowatumia. Kwa hiyo na mchezaji anaambiwa soma mkataba vizuri, hatutokutumia.
Posho vile vile mlima mnachukua.
Utalipwa mshahara wako, utaonekana ukuweka huko. Sisi tutaenda kupeleka sehemu. Tutaenda kumweka hata Tuangoma kule kwa engineer. Wachezaji wataenda taka kule. Na kuna viongozi pia nimemwambia pia ukimaliza wachezaji sajili viongozi. Tunachukua viongozi kama 8 hivi nadhani. Tutachukua viongozi tutakuwa nao.
Sasa mmesema kuna viongozi, manake viongozi wa huku ndo wana brain ya mpira. Kiongozi gani wewe unaona kule at least anaweza
Hatuwachukui kwa sababu ya nani? Tunataka wale wanaotengwa tengwa, tunamchukua Mangungu mwenyewe anatengwa, tunaangalia mwingine nani anatengwa.
tunamleta Yanga?
Tunaenda kumuhifadhi sehemu, hawatofanya shughuli zozote za Yanga.
Sana staff.
Tutahifadhi wewe, nenda kakae unakula pension, yani unakuwa mstaafu. Tutachukua watu kule Ahmed Ally tunamchukua kwa sababu yeye tutamchukua kama mstaafu kutokana na umri wake. Yeye sasa hivi anaelekea kuwa mstaafu.
Sasa tutaona sasa mashabiki wa Simba wataendelea ile kupata ile kwamba kuna mchezaji anakuja mrefu kama gorofa, anaruka vichwa, tutaona kama hivi. Nishaongea na Hersi, anachukua kila mtu na tunataka tufanye mpango hadi ile nembo tuingoe ile. Tunaichukua nembo, tunaichukua, tunaomba tafuteni nembo nyingine, hii nembo tunaweka uani. Kila kitu
Sasa nembo mnaichukuaje? Mnatia baku au?
tunalipa. Kwani pale ukikaa na Mo vizuri si ndio fresh? Sasa Mo ataongea kitu kwa Hersi. Sana sana kaa piga naye story. Haya mambo yameshaisha.
Bilionea yule sasa atamwambia nini?
Nani? Tugombee wachezaji. Kama we milionea. Kuna milionea alafu kuna mnanionea.
Bilionea, sio
Wa alaikum salam. Kwa hiyo mashehe, tupo. Kuna milionea
Mohamed Dewji Mo, bilionea.
sawa, alafu kuna mnanionea. Kuna milionea, trilionea, bilionea, mnanionea. Yule ni mnanionea. Ndio maana kila wakati ananungunika. Hey, naonewa. Wachezaji wanachukuliwa tunafungwa goli 4, 5, mara 5. Oh, Kemcho, sunche bai kalete.